Asubuhi ya siku ya leo kutupatia nafasi njema kuwa mbele zake. Siku ya leo tumekuwa mbele zake katika njia ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya venye ametenda katika maisha yetu, katika kanisa letu na pia katika kila familia na pia katika nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru wote ambao mmechukua nafasi hiyo kwenda mbele za Bwana kuweza kumshukuru kwa sababu venye ametenda katika maisha yetu na pia katika kanisa la Bwana. Na kwa hayo yote tunajua kwamba Mungu wetu ameweza kutusikia na kupokea shukrani zetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu kwamba siku ya leo tumefika mwisho wa mwezi huu wetu wa tano, na pia tunapoalika mwezi mwingine wa sita, najua kwamba Mungu wetu ako nasi, anazidi kutuhifadhi katika njia zake katika jina la Yesu Kristo. Nitaalika Mama Stella ili aweze kuja kutamatishia katika njia ya maombi na pia akiombea neno la Bwana na tuweze kuendelea katika jina la Yesu. Karibu.
Wote ambao wanatutazama kwa runinga, kwa mtandao huu wa simu, na tunawasema ni asante sana kwa kupata nafasi ya kutuangalia, na naomba ya kwamba mtaendelea kubarikiwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Atuombe. Baba, katika jina la Yesu twakushukuru na twainua jina lako. Ni asante kwa kutupenda na upendo wa ajabu, ukatupa nafasi ya kufika siku ya leo, ili Bwana roho zetu tukiwa na kiu, Bwana uweze kutulisha. Ni asanti Baba kwa sababu ya kile umeandalia moyo yetu, ile ambayo iko chini utayainua. Wale ambao Bwana wanaumia kwa magonjwa utawaponya katika jina la Yesu. Asiria neno lako Bwana, ili Bwana liweze kutuponya. Asiria neno lako liweze kupea nguvu wale ambao hawana nguvu. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Na alika mtumishi wa Mungu atuletee neno ya siku ya leo. In Jesus name.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya ibada ya siku hii ya leo ambayo ni ibada ya mwisho wa mwezi huu wetu wa tano, na tunashukuru Mungu kwa sababu atatupatia mwezi mwingine wa ushindi. Tunaendelea kutabiria mwezi wa tano na mwezi ambao ujao ya kwamba ni mwezi wetu wa baraka. Na tunatangaza ya kwamba mambo yote ambayo Mungu ametupangia mwezi wa sita tutayapokea katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutusaidia kuwa katika ibada katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Ningependa twende moja kwa moja, wewe ambaye unanitazama kiwa pale nyumbani, chukua Biblia yako ufungua nami katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 9 mstari wake wa 23. Luke chapter 9 verse 23. The Bible says, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Asubuhi ya leo mpendwa, kuna neno ambalo Mungu ametupatia tuweze kushiriki pamoja katika mtandao huu. Nalo hili neno ni kuhusu the true disciples, ama wafuasi wa kweli, ama wanafunzi walio wa kweli. Yesu Kristo alipokuwa duniani alinena kuhusu manabii wa ukweli na manabii wa uongo, na akasema ya kwamba mtawatambua kwa mazao yao au kwa matunda yao. Hawa ni wa uongo ni wale ambao wanavaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Na kama Yesu alijua kuna wanafunzi wa disciple, wale ambao ni manabii wa ukweli na wa uongo, ninataka kusema pia kuna wanafunzi wa kweli na kuna wanafunzi bandia ama wa uongo. Biblia katika kitabu cha Mathayo 7:21 inasema, sio wote waniitao Bwana watakao urithi huu ufalme wa mbinguni, Lakini ni wale ambao wanatimiza mapenzi ya Mungu. A true disciple, kama vile ambavyo tumesoma, ni mtu ambaye ako tayari kumfuata Yesu, ni mtu ambaye ako tayari kujikana ye mwenyewe. Jesus anasema asubuhi ya leo, kama unataka kuwa a true disciple, deny yourself and follow Jesus. Tunaishi nyakati ambazo watu hawataki kujikana, watu wanajipenda kuliko vile wanavyompenda Mungu, watu wanapenda shughuli zao kuliko vile wanavyopenda Mungu wa Israeli, watu wanapenda jamii zao kuliko vile wanapenda Mungu. It is the high time, church, tuamuke, tujikane, tukane mambo zetu, tukane mambo ya ulimwengu huu, ili tuweze kuwa wanafunzi wa ukweli ama true disciples. Biblia inasema ya kwamba ni lazima ujikane na pia umfuate Yesu, na jambo lingine pia ubebe msalaba, ujitwike msalaba, na sio ujitwike siku moja, sio ujitwike siku mbili, ujitwike kila siku. Bwana asifiwe. Ni vizuri kujitwika msalaba, ni vizuri kumfuata Yesu.
Amen.
Njia hii ya msalaba sio njia ya kucheka, sio njia ya furaha, lakini iwapo utakuwa mwanafunzi wa kweli, ni lazima ujitwike msalaba.
Amen.
Challenges inapokuja on your way, ujue ya kwamba lazima nitaendelea kumfuata Yesu.
Hallelujah.
A true disciple hata angalia mambo yale yaliyoko ndio amfuate Yesu. Atajitwika msalaba daily. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wapendwa, wakati kama huu ambapo tunaendelea na mambo kama haya, tusiukatakate msalaba. Wacheni tubebe msalaba kama vile Yesu alivyobeba kwa uaminifu, na hakika tutashinda. Biblia inasema ya kwamba itamfaidi mtu nini kama ataurithi ulimwengu wote halafu baadaye aangamize nafsi yake? I want to say that lazima pia ukatae furaha ama worldly pleasures, furaha za ulimwengu huu, ndio uweze kuwa mwanafunzi wa ukweli. Bwana asifiwe sana. Ni lazima ujue ya kwamba iwapo utakuwa mwanafunzi mzuri wa ukweli kama vile Yesu alivyosema, ni lazima uchukie dunia na mambo ambayo yanaendelea duniani.
Amen.
Wewe si wa ulimwengu, wewe ni wa mbinguni. Usiipende dunia na mambo yake katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia pia inasema ya kwamba ni lazima pia usionee haya Injili. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, you have to not be ashamed because of the gospel. Paulo alisema Warumi 1:16 ya kwamba sionei haya hii Injili kwa sababu ndiyo iliyo na nguvu ya kuokoa kwanza Myahudi alafu Myunani. Kwa hivyo lazima uwe mtu ambaye haionei haya Injili. Iwapo you will be a true disciple, ni lazima usionee haya Injili hii ya msalaba ambayo ndani yake mna nguvu ya kuokoa. Kwa hivyo a true disciple will always not be ashamed because of the gospel. Yesu anasema iwapo utanionea haya katika maisha haya, nami katika ufalme ujao, wakati wa malaika watakatifu na Mungu Baba, pia nitakuonea haya. Mpendwa, ukiwa pale, ninakuhimiza, I want to challenge you, usionee haya injili ya Bwana.
Amen.
Wakati kama huu, usionee haya injili ya Bwana katika jina la Yesu. Na ukifanya hivyo mpendwa, you will be a true disciple.
Amen.
Raise up your hand and say, I am a true disciple.
I am a true disciple.
Haleluya! Sisi ni wafuasi wa ukweli, sisi sio wafuasi bandia, kwa sababu siku hizi tunazoishi kuna wafuasi bandia, na ninataka kutangaza hapa Elyon hatutapata wafuasi bandia wa Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Tutapata wafuasi wa ukweli ambao hawataonea injili haya.
Amen. Yes.
Mahali ambapo unakaa usionee injili haya.
Amen.
Usiseme kanisa lilifungwa, usiseme hatuonani na pasta, mzee wa kanisa simuoni. Usionee injili haya. Simama imara, Yesu hataibika mbele za Mungu na malaika watakatifu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ningependa tuombe Katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, twakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo ni mkate wa uzima,
Amen.
Amen.
ambalo unatuita tuwe wanafunzi wa ukweli, tusiwe fake disciples, ambao neno lako linasema watasema tulitenda miujiza, tulikuita na ukatenda mambo, na Yesu utawaambia huwajui.
Amina. Yes. Amen.
Tunaomba utusaidie na utuwezeshe. Saidia huyu mshirika, saidia huyu mtazamaji, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
God bless you. Shalom.